Katika PM Sports News hii leo, kocha Fredi Minziro aachana na klabu ya Geita Gold, Yanga ampa mkono kwa heri Dickson Ambundo, na kimataifa Cristiano Ronaldo aweka rekodi mpya ya kucheza mechi nyingi. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, nami naitwa Juma Idi, nitakupeleka katika viwanja vya michezo tukianzia na hapa nyumbani ambapo taarifa ya kwanza, klabu ya Geita Gold imeachana na kocha wake Fredi Felix Yesaya Minziro baada ya kumaliza mkataba wake. Katika taarifa iliyotolewa na klabu hiyo katika mitandao ya kijamii imesema Minziro ameomba kwenda kutafuta changamoto mpya nje ya klabu hiyo. Minziro ameitumikia timu hiyo kwa misimu mitatu mfululizo akiwa kocha msaidizi na baadaye kisha akaja kupandishwa kuwa kocha mkuu kuanzia mwaka 2018-19 hadi msimu wa 2022-23. Minziro alipandisha daraja Geita Gold 2019-2020 na kuifanya klabu hiyo kumaliza katika nafasi nne za juu 2021-22 na kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Fredi Minziro mkombozi katika vilabu vingi anavipandisha daraja kisha baadaye huwa wanamtimua, lakini Geita ameondoka kwa mapenzi yake mpaka hivi sasa. Tuhamie katika klabu ya Yanga ambapo yenyewe imetangaza kuachana na winga Dickson Ambundo baada ya misimu miwili ya kuwa na timu hiyo tangu akijiunga nayo kutoka Dodoma Jiji FC. Dickson Ambundo anakuwa mchezaji wa tatu kuondoka Yanga kutoka katika kikosi hicho cha msimu uliopita baada ya kiungo Mzanzibari Faisal Salum Feitoto aliyeuzwa kwenda Azam FC na winga mwingine Mkongo Tuisila Kisinda. Katika taarifa ambayo imetolewa na Yanga nikinukuu, imesema tunamshukuru Ambundo kwa mchango wake katika kipindi chote alichokuwa nasi na tunamtakia kila la heri katika maisha yake mapya nje ya Young Africans, imesema taarifa hiyo ya Yanga. Tayari Yanga imeachana na kocha wake mkuu Mtunisia Nasreddine Nabi na kocha wa makipa Brazil Milton Nienov. Tuame katika taarifa nyingine za kimataifa sasa moja kwa moja, Mateo Kovacic anakaribia kujiunga na klabu ya Manchester City baada ya kukubaliana dili na Chelsea lenye thamani ya hadi paundi milioni 30, ambapo kiungo huyo wakati wa Croatia mwenye umri wa miaka 29 anatazamia kujiunga na mabingwa hao wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza kwa ada ya awali ya paundi milioni 25 kisha baadaye paundi milioni 5 ikiwa ni kama pesa ya nyongeza. Chelsea wanaendelea kupunguza baadhi ya wachezaji wake wakipania kuweza kurekebisha kikosi chao chini ya kocha mpya Mauricio Pochettino, ambapo hadi sasa pia kiungo wake N'Golo Kante amekubali kujiunga na klabu ya Al Ittihad ya nchini Saudi Arabia. Kwingineko, nahodha wa Ureno Cristiano Ronaldo alifunga bao la ushindi katika dakika za mwisho katika usiku wake wa kihistoria akiwa mchezaji wa kwanza wa wanaume kuweza kushinda ama kucheza mechi 200 za kimataifa katika ushindi wao wa kufuzu Euro 2024 dhidi ya Iceland, ambapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 38 aliunganisha mpira wa kichwa wa Gonçalo Inácio, lakini bao hilo mara kwanza lilionekana kama offside, kisha baadaye VAR ama uamuzi kwa njia ya video ukaweza kumpa goli hilo Cristiano Ronaldo la 200, ambapo hilo lilikuwa goli lake la 123 la Ronaldo katika mechi za kimataifa, akiendeleza rekodi yake ya kidunia. Ronaldo anayechezea klabu ya Al Nassr alivunja rekodi ya mshambuliaji wa Kuwaiti Beda Al-Mutawa ya kucheza mechi nyingi sana 196 mwezi Machi, na alipewa cheti na Guinness World Records, ambapo kabla ya kuanza kwa mchezo huo kuashiria alama hiyo ya mafanikio. Tuende katika klabu ya Real Madrid ambapo kiungo wake wakati Toni Kroos Mjerumani huyu ameongeza mkataba mwaka mmoja kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya uwanja wa Santiago Bernabeu, ambapo mkataba huo mpya unamhusisha mchezaji huyo wa kimataifa wa Ujerumani kubaki ndani ya Madrid hadi 2024 Juni 30, ambapo Kroos mwenye umri wa miaka 33 amechezea Real Madrid mechi 417 zikiwamo mechi 30 za La Liga katika msimu huo na 12 katika ligi ya mabingwa katika msimu uliomalizika. Mshindi huyo wa kombe la dunia 2014 kule nchini Brazil alijiunga kutoka Bayern Munich mwaka 2014 na ameshinda mataji 20 akiwa na klabu hiyo. Tumalize katika mchezo wa tennis ambapo bingwa mara tano Venus Williams ni miongoni mwa wachezaji watakaopokea mwito maalum ama tunaweza tukaita wild card kushiriki mashindano ya Wimbledon mwezi ujao, huku wachezaji wengi wa Uingereza pia wakiwa katika orodha hiyo ya kupata mwito, ambapo mchezaji mpya nambari 1 wa Uingereza Katie Bottler ni miongoni mwa watu watano wanaotarajiwa kupata mwito huo maalum katika mechi za moja kwa moja za upande wa wanawake. Mchezaji wa Ukraine Elina Svitolina pia anaungana nao katika kupata mwito maalum wa kushiriki katika michuano ya tennis ya Wimbledon mwezi Julai ama mwezi ujao. Mtazamaji, tumefikia tamati katika PM Sports News, lakini tuweze tukaangalia video yetu ya hii leo, na kubwa zaidi, usipende kushiriki kitu ambacho haukijui, mchezo ambao haujui. Michezo hii ina maumbo yake, michezo ina zile skills zake. Kwa mwingine unaweza ukaingia katika mchezo na ukajikuta unakimbia kama kilichomkuta rafiki yangu hapa, marafiki yetu. Hebu tuangalie. Yes, pia unaendelea kupata video kama hizo kila tunapomaliza katika kipindi chetu cha PM Sports News, na kubwa zaidi tembelea katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na Twitter PMTVTZ. Lakini pia usitoke bila kusubscribe hapo chini unapokuwa unatazama vipindi vyetu hapa PMTV Tanzania kama ni mara yako ya kwanza. Mimi naitwa Juma Idi, nikutakie siku njema, kwa heri.